Yes, mkubwa ni aje?
Mambo poa kabisa.
Eh bwana, hii ni mara yangu ya kwanza kukutana na mtu mrefu zaidi pengine Tanzania. Mara ya kwanza nakumbuka ilikuwa 2017 nilikutana na of course Hasheem Thabeet. Tuliongea naye story, lakini huyu jamaa anaona mrefu sana, pengine amempita hata Hasheem Thabeet. Bro ni aje?
Mambo poa kabisa.
Eh bwana, kwa majina unaitwa nani kwa Tanzania ambao hawakufahamu?
Julius Charles.
Wewe ni Mtanzania
Yes, Mtanzania. Mimi ndo mrefu kuliko wote.
kuliko wazazi wako? Ndoto zako labda kwenye kikapu zimeishia wapi? Kwa sababu niliona kuna mazoezi ulikuwa unafanya kuna kipindi fulani afu ukapotea hapa katikati.
Sio kama nimepotea, mazoezi bado naendelea kufanya, lakini kufika mbele Washington NBA, mimi natumia daladala hizo hizo, na daladala siwezi nikasimama, nakaa, ni lazima kukaa.
Fulani, kwa nini huyu mrefu hivi? Vitu kama hivyo unavipata pengine?
Ya, changamoto ziko nyingi, changamoto watu kunifata, kunishangaa, na kuwa na shida, na shida kutembea.
Sisi wanawake wengi ni wafupi kuliko wanaume.
Watu tumetofautiana, lakini kwangu mimi hakuna changamoto.